Umasikini wetu unaletwa na kufanya vitu ambavyo sio vipaji vyetu. Shida za maisha tunazokutana nazo leo wewe zinaletwa na kufanya kazi nje ya kipaji chako. Mtu anayefanya kipaji chake huwa hakati tamaa, huwa hachoki. Lakini kwa sababu unafanya ni kipaji ambayo sio lako, mara unakata tamaa, mimi bwana leo nimechoka, unaacha fursa. Mtoto unamlazimisha awe daktari, sio daktari, hana kipaji cha udaktari. Unamlazimisha ili apate hela. Baada ya kufanya fanya atakamatwa tu na maarufu huko, anafukuzwa na kazi, kwa sababu hamhudumii mgonjwa kwa upendo, maana sio kipaji chake.
Anafanya
Wangapi leo wanafanya kazi ambavyo sio vipaji vyao? Nesi unamkuta kwamba badala ya kumhudumia mzazi anamtukana.
huyo ni kipaji chake kweli.
Huyo sio kipaji chake. Kipaji chake akifanya wa kipaji chake, manake atamhudumia, atamfanyia huduma ambazo zinastahiki, tena kwa upendo, tena kwa moyo. Lakini watu kwa kuwa tunafahamia tu, bora upate hela. Unakuta mzazi anapoteza damu nyingi, anakufa kwa sababu amepambana na mtu ambaye kazi hiyo sio kipaji chake. Nimewaambia hivi, mtu akifanya kipaji chake haipo kazi ngumu. Mtu wa kipaji cha kilimo, si mmetoka labda saa 8 hivi sasa jioni tena yeye anachukua jembe anarudi. Wewe unasema tumelima hivi tena hata saa hizi tu turudi. Unaanza na kulaumu kwamba yani huyu mzee kweli saa hizi tu tumetoka tuna saa moja tu la kupumzika. Yeye ni kipaji chake, haoni tatizo kabisa. Haoni, maana kila akiliangalia shamba hivi linamvutia kwamba afanye kazi. Wewe ambaye sio kipaji chake, wewe umechoka ile mbaya. Hivyo hivyo tukienda kwa wafugaji, yani sekta zote, saa zote anaangalia mifugo yake. Hiki ina tatizo gani? Anashughulika, maana ni kipaji chake. Narudi kwenye kuhitimisha. Watoto wako watakuwa masikini. Ingawa na sisi tumekuwa masikini kwa sababu tumefanya visivyokuwa vyetu. Na watoto wako watakuwa masikini maana utawalazimisha kufanya vitu ambavyo sio vipaji vyao. Wenzetu nchi zilizoendelea, mtoto anamaliza form 4 tu anaenda kwenye kipaji chake, anaanza kutengeneza gari, anaanza kutengeneza sijui meli, anaanza kutengeneza vitu kulingana na kipaji. Kwa kuwa ni kipaji, mahali akishindwa, yaani atajiuliza hapa nimekwama wapi, mpaka apatatue. Lakini sisi tumebaki na kukopi tu. Fulani anauza nyanya na mimi nikauza, ukizileta zinakuozea. Kwa sababu tunaishi maisha ya kukopi. Fulani nimemwona fulani anafuata vitenge, ukivileta vitenge hakuna naye unaanza kuvikopesha. Matokeo yake unazozana na watu umewakopesha. Hela hii inakufa hivyo hivyo. Tuwalee, tunasisitiza tuwalee watoto wetu na watoto wa kanisa kwenye vipaji vyao. Kama ana ufundi, haipo kazi ambayo haina hela. Tatizo tunachagua kazi fulani ina hela. Ina hela, kuna wizi tu kule. Hizo ndio nasema hela. Akikamatwa na kesi mpaka anahonga hela zote zinaisha na nauza na nyumba. Unasema ni kazi hiyo? Kazi zote zina hela, ili mradi iwe kipaji chako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuwafundishe sasa. Sisi tumeshakosea, lakini vijana kama nyinyi hamjakosea, ila kwa sababu akili yenu ilishajengwa na akili yetu ilishajengwa kwamba nani anafanya hivi, alipata hela kwa njia gani? Yeye alikuwa anaziba pancha na mimi acha nikazibe pancha. Kati.
Mungu atusaidie sana.
Yaani kipaji unafanya bila kulazimishwa. Kipaji, mtu yeyote atakayejitahidi kukuzuia, wewe una mbinu milioni 1 ya kukifanya. Ndio maana unaweza ukakuta hata watoto wanaocheza mpira hao, mara nyingine wanavuta labda bangi, sio kwamba kwa ajili ya kucheza mpira. Inawezekana alikatazwa kucheza mpira akiwa mtoto, akaambiwa wewe, wale wazazi fimbo nini, ukivuta bangi ukaenda akakuchapa haziumi. Kwa hiyo anaanza kuvuta bangi, akienda kuchapa baadaye anapata tatizo.
Fimbo haziumi.
Lakini kumbe kipaji ni kile kitu unachokipenda, una ujuzi nacho na kinakulipa.
Labda niongeze hapa. Kwa mfano wewe niseme fundi magari ni kipaji chako. Watu wakileta gari kwako ukimtengenezea, anaenda anasifia. Hautapata hela. Magari hayatajipanga foleni. Lakini kama sio kipaji chako unaripotiwa limetosha bwana, nikimbia siku mbili tatu atajua mwenyewe.
Unajua kipaji ni built in, yaani ni kitu umejengewa ndani, kinahitaji tu ubunifu wa kujifunza kidogo. Mwenye kipaji huwezi ukamlazimisha kufanya kazi yake, lakini asiye na kipaji ni kusukumwa kila saa. Bosi yuko hapa, yaani hajali, yaani anafanya kazi kwa kusukumwa.